Yes, bwana, kama unadhani kwamba vita za kupigania huduma bora za nyota bora wanaofanya vizuri katika maeneo mbalimbali kwa ajili ya kusajiliwa katika timu zetu za Tanzania, basi unachelewa. Nikwambie tu kwamba kwa wakati huu moja ya trending stories, moja ya nyota ambaye anazungumzwa, anahusishwa na kuhitajika na klabu nyingi, na nikuthibitishie kwamba bado hajasaini mkataba kwenye klabu nyingine yoyote, basi ni Lassine Kouma. Yes, huyu ni kijana ambaye amezaliwa mwaka 2004. 2004 wewe ulikuwa wapi? Ulikuwa umeshamaliza chuo kikuu? Umeshamaliza sekondari? Uko kidato cha ngapi? Uko shule ya msingi au ulikuwa uko kazini tayari? Mimi nilikuwa darasa la 4 uko shule ya msingi Singino kwetu Kilwa Kivinje. Sasa Lassine Kouma ndiye ambaye anakwenda kupambanisha tena timu za Tanzania, na kama haitoshi sio tu Tanzania, tutaenda kuangalia pia klabu nyingine mbalimbali ambazo anahusishwa nazo. Kinda huyo hapa mwenye umri wa miaka 21, kwa sababu amezaliwa 2004, ana umri wa miaka 21 so far tunapozungumza. Lassine Kouma ni nani? Kwa nini timu zinamuhitaji? Awali ya yote, huyu ni nyota ambaye anacheza kwenye kikosi cha Stade Malien kutokea Mali. Yes, wanatokea mtaa mmoja unaitwa Sotuba katika makao makuu ya nchi hiyo Bamako. Sasa hawa Stade Malien, miongoni mwa sifa zao, kwanza hii ndio klabu kubwa ya muda wote, ndio godfather, ndio greatest club of all time, GOAT wa kandanda ya Mali. Hivyo basi Stade Malien ni klabu ambayo wamepita nyota wengi ambao wameenda kushaini maeneo mengine mbalimbali. Sasa miongoni mwa sifa zao Stade Malien ni kupika wenyewe wachezaji. Yaani wanapromote wachezaji kutoka kwenye akademi yao au timu yao ya vijana, wana expose wakiwaleta juu kwa ajili ya kuonesha walichonacho na baadaye wanawauza kwenda maeneo mbalimbali. Wapo nyota wengi, mifano mingi ipo ambao wametokea kwenye kikosi hichi cha Stade Malien. Sasa hii imekuwa ni kama klabu ya ndoto kwa huko Mali. Miongoni mwa mazao ambao wameyatengeneza ni Lassine Kouma. Yes, huyu kinda ametokea kwenye timu ya vijana ya Stade Malien kabla ya kuwa promoted na kupandishwa katika senior team. Sasa Lassine Kouma kutokana na uwezo na uhodari mkubwa ambao ameuonesha katika season zilizopita, hususan hizi mbili za mwisho na zaidi ni season hii iliyomalizika ya 2024-25 ya ligi kuu ya Mali, imechagiza klabu mbalimbali kumtaka. Alifanya nini? Ndani ya season hii amefunga magoli 7 na ameasisti mara 9. Jumla amehusika katika mabao 16 ya moja kwa moja katika kikosi cha Stade Malien katika ligi kuu. Sasa huyu bwana Lassine Kouma alikuwa miongoni mwa nyota ambao walikuwa katika nomination ya kuwa MVP, yani mchezaji bora wa msimu uliomalizika 2024 2025 wa ligi kuu ya Mali. Mali ni miongoni mwa mataifa ambayo yana talents nyingi sana, miongoni mwazo ni pamoja na Lassine Kouma. Sasa klabu ambazo zinahitaji huduma yake ni zipi? Na tutaenda kuangalia hapa kwa nini klabu zinahitaji huduma yake. Ukiachana na hizi namba ambazo tumeziona hapa, quality yake iko vipi? So far tunapozungumza, miongoni mwa klabu ambazo zipo katika resi ya nyota huyu ni Simba, Simba Sports Club ya Tanzania. Yes, alafu Young Africans ya Tanzania na wenyewe pia wanahitaji huduma yake. Al Hilali wanahitaji ya Sudan, wanahitaji huduma yake. TP Mazembe ya DR Congo wanahitaji huduma yake. Kaizer Chiefs, zote hizi zinahitaji huduma ya Lassine Kouma, na hizi ni miongoni mwa timu ambazo ziko active kwa sasa, lakini before zipo klabu nyingine nyingi ambazo zilikuwa zinahitaji huduma yake. Miongoni mwa klabu ambazo zilikuwa zinahitaji huduma lakini hawaja extend kwa maana ya kuendelea kuhitaji huduma mpaka sasa kwa sababu mbalimbali, ni pamoja na RS Berkane ya Morocco ilikuwa ikihitaji huduma yake, lakini pia klabu ya Brest Ufaransa ilikuwa inahitaji huduma yake. Red Bull Salzburg kutoka Austria ilikuwa ikihitaji huduma yake pia. Kwa hiyo hizo ni miongoni mwa klabu nyingine ambazo sijaziweka hapa. Hizi ndio klabu ambazo ziko active zinahitaji huduma ya Lassine Kouma. Anachezaje, position yake iko vipi? Tutakwenda kumwangalia hapa. Tukianza na hizi klabu, so far klabu ambayo inaonekana iko mbele zaidi katika race ya kumfukuzia Lassine Kouma ni Al Hilal. Hawa ndo wanaonekana kuwa katika mazingira rafiki zaidi ya kuweza kupata huduma ya huyu mchezaji. Huyu mchezaji management yake ndio management ambayo inamsimamia pia Adama Coulibaly. Adama Coulibaly ni nyota wa Al Hilal, ni winga wa Al Hilal ambaye na mwenyewe pia ni raia wa Mali na ametokea Mali. Hivyo management ina mahusiano mazuri na klabu ya Al Hilal kwa sababu aliwahi kufanya biashara pia kupitia Adama Coulibaly, na ni biashara ambayo inaendelea so far. Adama Coulibaly anahitajika na klabu nyingi ikiwemo Ufaransa na Austria, lakini na Azam FC pia kwa Tanzania walihitaji huduma yake, ingawaje inaonekana dili huenda akaenda zake barani Ulaya. Kwa hiyo Al Hilal so far ndio ambao wapo mbele katika race kwa maana ya kupata huduma yake, na hiyo inachagizwa pia na swala la management, lakini pia project ya Hilali. Ukiangalia hizi timu zote ni matimu makubwa kwa maana ya kifedha, ni timu ambazo zinaweza kuspendi fedha nyingi, lakini Hilali wanaonekana kuwa na project nzuri na kwa maana ya msimu ujao watashiriki ligi ya mabingwa Afrika na wanalipa pia fedha vizuri. Klabu nyingine ni Kaizer Chiefs. Wana fedha nyingi Kaizer, project ya Nasruddin Mohamed Nabi anaitengeneza, lakini next season watakuwepo katika kombe la shirikisho Afrika, hawapo Champions League. Na hapa katika timu hizi ninaposema Hilali wanaongoza race, haimaanishi kwamba lazima Hilali watampata, huenda akaenda Hilali au timu yoyote katika hizi ambazo tunaziona hapa. Lakini Simba ndio ilikuwa klabu ya kwanza kuonesha interest ya kuhitaji huduma ya huyu mchezaji kwa maana ya Lassine Kouma, lakini so far inaonekana kuna uzito kutoka hapa. Klabu nyingine ambayo inatajwa kuwa katika race nzuri ya kuweza kumpata ni Young Africans. Yanga wanaonekana kuwa na nafasi kubwa pia ya kuhitaji ya kupata huduma yake. Kwa hiyo hizi ndo klabu ambazo zipo kwenye race kubwa zaidi ukilinganisha na hizi nyingine tatu ambazo zimesalia hapa. Lakini izingatiwe kwamba hizi zote huenda akatoa timu yoyote hapa, kwa sababu Stade Malien wameweka wazi kabisa kwamba anayekuja vizuri basi atapata huyu mchezaji. Ni mchezaji ambaye ndo captain pia wa Stade Malien, licha kwamba ana umri mdogo, lakini kama haitoshi kwenye kampeni ya kombe la shirikisho season iliyomalizika alikuwa pale akizima katika safu ya kiungo ya Stade Malien. Twende tukamwangalie kiuchezaji wake ni aina gani ya mchezaji hiyo, tunakwenda kumwangalia sasa kitaalamu zaidi. Yes, kitaalamu Lassine Kouma ni kiungo, lakini ana uwezo wa kucheza nambari 10, ana uwezo wa kucheza nambari 8, na hiyo inategemea na mfumo wa kileo, inategemea na mfumo ambao mwalimu anautumia. Unajua katika mifumo ya sasa inakuwa inabadilika sometimes. Winga inawezekana akawa yuko ndani kwa maana ya kiungo, anaweza akacheza pembeni lakini anavunjikia ndani, lakini pia nambari 8 anabadilisha majukumu kipindi timu haina mpira, inawezekana akawa akarudi kwenye position ya namba 6, wakacheza namba 6 wawili, timu ikiwa na mpira mmoja anapanda juu kwenda mbele. Kwa hiyo kwenye swala la mifumo kuna vitu vingi sana, lakini tukienda kuangalia mfumo ambao Stade Malien wanacheza nao sana ni 4-3-3. Huu ndio mfumo ambao Malien wanakuwa nao sana, kwa maana ya nyuma wanakuwa na watu wanne hawa hapa, hapa wanakuwa na watu watatu hawa hapa, na huku mbele wanakuwa na watu watatu. Huu ndio mfumo ambao wanacheza nao sana. Kuna muda anacheza kwenye 4-2-3-1, lakini huu ndio mfumo ambao umekuwa akicheza zaidi Stade Malien. Sasa Lassine Kouma huwa anakaa hapa hapa, ndo huwa Lassine Kouma utamkuta. Yes, hii maana yake sasa hii ni nambari 10, lakini ukiangalia kwenye mfumo unaweza usielewe nambari 10 inakuwaje. Lakini kimsingi tunaposema nambari 10 ni inside left. Huyu ni nambari 10, huyu ni nambari 6, huyu ni nambari 8, huyu ni nambari 7, huyu ni nambari 11. Nataja nambari kwa mujibu wa mfumo traditional, mfumo wa kizamani, yani 442. Inawezekana kwa anaelewa zaidi nikisema huyu nambari ngapi na huyu nambari ngapi. Sasa huyu ndo striker pale wa juu ambaye anasimama. Kwa hiyo katika huu mfumo Lassine Kouma anakaa hapa. Sasa Ukiangalia mfumo huu sio mfumo ambao kwa timu zetu unatumika sana. Hii nimejaribu kuonesha Stade Malien wanavyocheza na yeye anapokaa. Lakini sasa tukija katika ule mfumo ambao timu zetu zinacheza, ambao sometimes Stade Malien na wenyewe huwa wanachezaga, tutakwenda kuangalia maana yake kama atakuja kwenye timu hizi mbili za Tanzania, yani Simba na Yanga, itakuwaje? Hapa sasa timu zetu za Tanzania zinacheza hivi, zinacheza hivyo kwa maana ya 4 2 3 1 zinakuwa hivi. Kwa hiyo hapa nambari 10 ni huyu hapa. Huyu sasa ni Ahoua. Huyu ndo nambari 10, Jean Charles Ahoua. Anakaa hapa kwa maana ya upande wa Simba Sports Club, nambari 10 yao ni hii hapa. Lakini kwa upande wa Young Africans kama Stephane Aziz Ki wakati ule ambao yupo hapa alikuwa akicheza Stefan Ki Azizi kwa maana ya eneo la namba 10. Ukienda Azam FC hapa utamkuta Faisal Salum Abdallah Fei Toto. Kwa hiyo Lassine Kouma ana uwezo wa kucheza hii position na kucheza hii position, kwa maana kumradhi, ni hii hapa position hii hapa kwa maana ya nambari 8 na hapa nambari 10, pote ana uwezo wa kucheza zaidi, ingawaje Stade Malien kwa asilimia kubwa alicheza kama nambari 10. Sasa hii nambari 8, huyu ni nambari 6. Maana yake kama ni Young Africans basi hapa ni Balakonte au Aucho, alafu timu ikiwa inashambulia, mmoja anashuka chini, mmoja anapanda juu, anakwenda kuongeza shepu na kuwa na watu wanne katika eneo la mbele. Lakini kama ni Simba alkadhalika inakuwa hivyo, labda Kagoma atakuwa ameshuka hapa chini, alafu huyu nambari 8 ambaye anacheza kwenye double pivot anasogea juu kwenda kukutana na kina Ahoua na kina Elie Mpanzu, Kibu Dennis maybe na striker wao wa mwisho huko mbele. Kwa hiyo huu ndio muonekano wake au aina position ambayo anaweza kuicheza. Kwa hiyo tumwangalie katika maeneo matatu. Eneo la kwanza tumeangalia katika wasifu wake, ni mchezaji mwenye wasifu wa namna gani. Eneo la pili tumeangalia kwenye mfumo anaonekana vipi na anaweza kucheza kwenye position ipi. Eneo la tatu tunakwenda kuangalia katika aina yake ya uchezaji. Ni mchezaji ambaye ni moja ya wachezaji wenye talents kubwa kweli kweli. Ni mchezaji ambaye anarahisisha vitu vingi uwanjani. Sio aina ya wachezaji ambao kimpa pasi aachie kwa haraka, hapana. Akiwa na pasi ana drive mechi. Ku drive mechi ni kukaa na mpira na kujua mpira huu uende wapi kwa wakati gani, lakini pia kufanya dribbling. Sio kila mchezaji ana kaliba ya kufanya hivyo. Ukipata mpira kwa mfano, Jean Charles Ahoua ni mchezaji ambaye akipata mpira anacheza basics, anaweza akaachia pasi kwa haraka akae kwenye position. Lakini ukienda kwenye kaliba ya mchezaji kama Kibu Dennis kwa mfano, kwa pale pale Simba, ni mchezaji mwenye kaliba ya kuweza kukaa na mpira afanye movement, yani ana drive ili timu ikae kwenye shape nzuri, wengine wakae kwenye position ambazo wanatakiwa kukaa ili waweze kunufaika, na hiyo inakuwa faida hata kwa kocha. Kocha sometimes anamhitaji mchezaji ambaye anaweza kukaa na mpira, kuhold au kuretain, anaweza kutunza mpira mguuni kwake, alafu wengine waende katika maeneo sahihi ambao wanatakiwa kuwepo kipindi ambapo timu imemiliki mpira. Let's say sasa una Kouma. Kouma akiwa na mpira ni kaliba ya mchezaji ambaye anaweza kukaa nao kwa sekunde kadhaa, huku timu yake watu waende katika maeneo ambayo wanahitajika kwenda, the like of Pacome Zouzoua. Ingawaje Pacome yuko sana direct, yani akipata mpira anataka kuondoka haraka katika final third. Huyu ni aina ya viungo ambao akipata mpira yuko nao, maanake ana uwezo wa kuretain, ana uwezo wa kudribble. Hivyo ni miongoni mwa vitu ambavyo vinapoteza muda kwa ajili ya wengine kwenda kukaa katika maeneo ili waweze kubenefit. Labda kuna striker yupo kwenye position, labda winga hayupo kwenye position, labda nambari 6 yupo kwenye position. Maanake unapotunza mpira unawafanya wengine wakakae katika maeneo yao sahihi ili waweze kunufaika na hilo shambulizi ambalo linatengenezwa kupitia wewe. Maanake Lassine Kouma ni nyota ambaye ana uwezo wa kuretain mpira na kuamua wapi mpira huu uende kwa wakati gani. IQ yake ni kubwa, umri wa miaka 21, lakini amekuwa muhimili mkubwa ndani ya kikosi kama cha Stade Malien, klabu kubwa kwelikweli, na anafanikiwa kuvaa armband ya ukapteni. Sasa tukienda kwenye hiyo hiyo timu yake kwa maana ya Stade Malien. Stade Malien ni timu ambayo ni selling club, inapika wachezaji alafu baadaye inawauza maeneo mbalimbali. Wameshauza nyota wengi, wameshaondoka ndani ya klabu hiyo, the like of Sadio Kanouté amecheza Simba, lakini amecheza pia Stade Malien, amecheza Stade Malien, Djigui Diarra pia ni product kutoka hapo na wengine wengi. Kwa hiyo wenyewe kwa maana ya Mali ni klabu ambayo inafanya biashara vizuri na ndio klabu ambazo zimesalia. Sasa tukienda Western Africa, zile klabu ambazo zimesalia kidogo zina msuli ni pamoja na Stade Malien. Kwa hiyo huyu ndo Lassine Kouma, ni bonge moja la mchezaji. Timu yoyote ambayo itafanikiwa kunasa mchezaji huyu ukiplus na umri wake wa miaka 21, maana yake amepatikana mchezaji wa maana kweli kweli. Kwa yoyote ambaye atampata, kama itakuwa TP Mazembe basi itakuwa kheri zaidi, kama atakwenda Young Africans, kama atakwenda Simba, kama atakwenda Al Hilal, kama atakwenda Kaizer Chiefs au timu nyingine yoyote ambayo inamhitaji na kufanikiwa kusecure saini yake, basi itakuwa imepata mchezaji wa maana mno. Simba ilikuwa ya mwanzo kabisa miongoni mwa timu za mwanzo kufanya approach ya huyu mchezaji, lakini kama ambavyo tunaona katika dirisha la usajili, miongoni mwa klabu ambazo zimekuwa zikidelay sana kufinalize deal zake ni pamoja nao Simba. Waliweka mikakati na mipango ya kunasa nyota wengi, lakini so far tunapozungumza nyota hao wengi tunasikia na kuona wakiingia katika klabu nyingine mbalimbali. Hiyo inatokana na delaying ambayo inaonekana ipo kwenye kikosi chao. Hivyo basi Lassine Kouma mpaka wanaingia hizi timu nyingine zinaingia nyingi kutaka huduma yake ni baada ya kuchelewa kwenye baadhi ya maeneo, lakini bado nafasi wanayo kwa sababu bado ni mchezaji ambaye hajasaini mkataba mwingine ndani ya klabu nyingine, bado ni mchezaji ambaye yupo Mali kwenye kikosi cha Stade Malien. Kwa hiyo hiki ndicho ambacho ningependa kushare na wewe kwa wasifu wake ambao tumeuangalia, tumejaribu kumwangalia pia kitaalamu na kaliba gani ya uchezaji wake, tactical, individual tactical, namna ambavyo yupo, unahisi anastahili kucheza katika chama lako, au kwa mashabiki wa Young Africans unahisi anastahili kucheza Young Africans? Mashabiki wa Simba unahisi anaweza kucheza Simba? Sisi mashabiki wa Mazembe tunahisi anaweza kucheza ndani ya Badi Ngwena's Temple kule Tupwisa Mazembe Lubumbashi kama Londo, lakini ni mchezaji mwenye daraja la juu kweli kweli, lakini kama ambavyo nilisisitiza kwamba Hilali ndio wanaonekana wako juu katika race ya kumpata huyu mchezaji. Lakini hayo yote ambayo nimeyaweka hapa ni maklabu mafahari kweli kweli, ma godfather, ma greatest club ya mataifa yao. Nani atanasa dili yake? Tusubiri, swala la muda tu, tutaona mambo yatakavyokwenda na tutarudi pia hapa hapa kwa ajili ya kujuzana.